Unaendelea. Kilichofanyika Coco Beach na leo pia kimetaka kufanyika tena hapa. Wale wale machawa na nawataja kwa majina akiwemo GB 64 walitaka kupigana na jamaa zangu huko. Wamekaa wote huko, wamekutana wakati wanatoka, wakaanza kuleta tena ushamba. Wao mmefuata nini? Kiongozi mnamwataki kashaondoka. Huo ni uchizi, hujamkatia mtu tiketi hapa. Mtu katoa pesa yake kuja kuiangalia Simba. Wewe una mamlaka gani? Unajua kuna watu hii Simba wanaona washajimilikisha. Hii Simba sio ya kwenu, hii Simba mali ya mashabiki na wanachama. Wewe kama hutaki kushabikia, kaa nyumbani kwako, ulazimishwi. Huwezi kuja huku kumwataki mtu wakati katumia gharama zake, katumia usafiri wake mpaka anafika hapa. Eti unamwambia wewe umefuata nini? Wewe umeona kulikuwa na ngoma? Hii sio shughuli yako. Hii shughuli ya Simba. Kila mwana Simba lazima aje hapa. Kwa binafsi yale maneno ya Ziaka na Kebei itakuwa watu waondoe kwenye mpira. Kwa hiyo huko zitaka kupigwa vitasa huko. Kwa sababu huko watu wamevutana mashati. Hasa hii mifumo sio poa. Kwa hiyo nawaomba kina GB 64, hii timu sio baba yenu, sio shangazi yenu. Hii timu mali ya mashabiki na wanachama. Waliokuwepo ndani ya Tanzania na waliokuwepo nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka tuna wazungu wanakujaga kutoka Ujerumani. Hii yote ni timu yao. Mbona mnaleta habari za kishamba? Wewe kuja shabikia, toka hapo nenda nyumbani kwako. Sio unakuja hapo unamwataki mtu. Oh, kwa nini umekuja hapa? Wewe shughuli yako hii. Hii shughuli ya Simba, ndio maana halisi Simba nguvu moja. Kama mnataka hii timu ya kwenu, leteni hela tuwauzie. Hao wanaotia watu bakora na timu ya Wamasai. Na nyinyi kina GB mnaona hii timu yenu. Leteni hela tuwauzie, mbaki nayo Simba iwe ya kwenu nyinyi. Acheni kuwataki watu na kuwapa maneno ya kebei. Ndio maana leo unao mashabiki wamekuja hapa. Lakini yale maneno pengine yamepunguza kazi ya mashabiki. Mtu anaambia kwamba mwendo wa bakora unaendelea. Mtu analipa hela yake unamwambia mwendo wa bakora. Atabaki kwenye skrini aangalie Simba inataka mapato. Wewe ukisema watu wapigwe bakora, mapato yatapatikana wapi? Utatoa wewe? Haya maneno sio wazuri, na naomba viongozi kama mnawatuma hao watu, Simba itaenda kukosa mapato. Haya maneno watu wanawasikia na yanawauma. Achaneni na hayo mambo, natakiwa mkemee mara moja. Simba wachezaji wanasajiliwa kwa gharama kubwa. Pesa inapatikana vipi? Wachezaji kama vile wanatabasamu, maana yake wanataka mashabiki wao wawepo. Jonathan Sowah unaona katoka kwenye warm up, kaingia vyumbani wakajua nani akasusa. Kumbe kuna kitu alikisahau, karudi anawapigia makofi mashabiki. Yeye kama kungekuwa kuna mashabiki angepiga makofi nani? Angepiga na viti. Kwa hiyo wana Simba, naomba tuheshimiane tunapokuja viwanjani. Kama una husuda yako na viti, kama una husuda na chuki zako na choyo, baki nyumbani kwako wewe. Lakini mtu kama kakata tiketi yake, una mamlaka kumzuia. Hii Simba sio mali yenu. Kama mnataka hii Simba iwe ya kwenu, sawa. Andaeni barua, leteni, sisi tutawauzia. Tunaenda kwenye mkutano mkuu mwezi wa kwanza wa uchaguzi. Njooni pale na hela yenu pale. Kwamba tunaitaka hii Simba sisi tuwauzie, tuwaachie. Tukashabikia timu nyingine. Lakini kama hii Simba bado ni mali ya wanachama na mashabiki, acheni utashi wenu wa kijinga. Njooni shabikieni mpira na utashi wako peleka nyumbani kwako. Hii sio timu ya mtu, hii timu ya watu. Yeah.